Penalti yoyote katika uwanja wetu na mechi zetu hatutaki. Tunataka tufunge magoli watu waone haki iko wapi na inavyotendeka. Dar es Salaam Young Africans sisi hao.
Leo hii ameongeza magoli kwenye tumuone kwa Jean Charles ambaye sasa hivi anaongoza kwa magoli.
Na nataka nikwambie kitu kimoja. Prince Dube kwangu mimi ndiye mchezaji ambaye atachukua kiatu, kwa sababu ni mchezaji ambaye anafunga magoli ambayo hakuna penalti, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atachukua kiatu, kwa sababu kila mechi sasa hivi kwetu sisi ni mapambano. Clement Mzize, Prince Dube anatakiwa afunge goli, na umeona sasa hivi wafungaji wanazidi wanaongezeka. Max hapo, Kiazizi Stefano anafunga. Kwa kwangu mimi namuona akienda kuchukua kiatu, kwa sababu upande wa pili mpaka wapewe penalti. Malalamiko yamekuwa mengi, marefari mwisho wa siku wataacha kuwabeba watu, wataacha kuwapa penalti ambazo sio halali. Yes.
Kuna penalti sio halali Kizinga.
Ya penalti nyingi sio halali. Wewe uone kuna kitu cha kujifunza, tunatakiwa tujifunze. Ukiangalia mchezo wa Mashujaa na Simba, penalti ambayo ametoa mwamuzi wa Kefa Kayombo, kwa sababu amepiga mpira Mohamed Hussein baada ya kuwa tia maji amepiga mpira umeenda kugonga mkono wa mchezaji, na unaona kuna mchezo umechezwa juzi Real Madrid na Barcelona. Ndio maana mimi mara nyingi najiuliza marefa wetu wanatazama mechi za nje ili kujifunza. Unaweza ukaona Madrid wanataka penalti, lakini wanaenda kuangalia kwenye VAR, wanaona kwamba ile mpira umefuata mkono. Kile ni kitu cha kujifunza, lakini refa hapo katoa. Unaweza ukaona goli la Madrid wanapata goli, Kylian Mbappe anaingilia goli lile mchezo, goli la 4, lakini wanakataa kwamba ameingilia mchezo. Lakini ukiangalia pale Amani Zanzibar, Kibu Denis kaingilia mchezo, refa kaweka kati. Ndio maana nakwambia Afrika hii VAR hakuna. VAR iko Ulaya.
Kizinga leo haya watani wa jadi Simba Sports Club leo hii anasafiri kuelekea kule nchini Morocco katika mchezo kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane. Unaiona Simba Sports Club ikienda kupata ushindi?
Kwangu mimi siwaoni wakienda kupata ushindi. Kwa sababu ya namba ambazo iko nazo RS Berkane. Berkane namba ambazo ziko vizuri, ninyi wote ni mashahidi. Yule ambaye ametolewa na Simba alipigwa chuma 8, 4 akapigwa nyumbani, 4 akapigwa ugenini. Kwa hiyo nategemea na mimi kumuona Simba akifumuliwa hata goli 5. Yaani na nitafurahi.
Simba hii.
Simba hii marefari hii unayoiona sasa sio beki Che Malone Fondoh, yani beki Kefa Kayombo.
Beki ya Karabu.
Ndio nakwambia, mimi nakwambia, yani ili wafunge Simba na hizi timu zingine wajue, ili wafunge Simba kwanza mpite Ngoma, mpite nani? Mpite beki Menene Hamza, alafu mwisho kabisa utakutana na Kefa Kayombo, umeelewa? Au utakutana na Smart yule mwamba yule pale. Yaani marefu yako nyuma ndio utawafunga Simba.
Kizinga una uzalendo Kizinga.
Uzalendo wa nini? Wao wana uzalendo.
Mema Simba anawakilisha taifa mema.
Na niwaambie Watanzania wote wanaopenda Yanga, usiku wa leo wana Yanga wote ambao mnajua mimi nipo ustazi, naanzisha dua kwa wana Yanga wote ambao mtakuwa tayari kuungana na mimi kwenye dua ya usiku wa leo. Tunafanya dua kwa ajili ya kuombea Waarabu washinde tena goli nyingi.
Hataki kuwa mzalendo.
Hakuna uzalendo. Na nataka nikwambie kitu kimoja, nenda kawaambie ili wajue kwamba sisi ni bora zaidi yao. Tunataka waende wakashinde kwa sababu nini? Kwa sababu sisi tulishinda ugenini fainali.
Kuna tetesi ambazo nasikia kwamba wanasema tarehe 16 vipi?
Tarehe 16 ya nini?
Tarehe 16 mnaenda mwendi?
Tarehe 15 ilipangwa Rwanda.
Tarehe 15 mnaenda
Wewe nikwambie kitu kimoja. Tarehe 15, tarehe yoyote sisi hatutashiriki mchezo yoyote na Simba kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja, kitu ambacho kimeshangaza sana. Na ili watu wa mpira mlifuatilie, msikilize, muone kwamba hao watu walihusika kwa kiasi gani. Klabu ya Simba walisema hawatashiriki mchezo wa namba 184 mpaka pale wale watu ambao wamewazuia wao wachukuliwe hatua za kisheria, si ndio? Lakini mwenyekiti Mangungu Ngungu Boy amejitokeza hadharani akasema tuko tayari kushiriki huu mchezo mahala popote, eneo lolote tutakalokuwa tumepangiwa. Tunawauliza, je, wale watuhumiwa wenu wamechukuliwa hatua za kisheria? Na kama hawajachukuliwa hatua za kisheria, hamuoni kwamba nyinyi ni watuhumiwa namba moja? Kwa sababu sheria inasema unatakiwa utoe taarifa kwa mwenyeji wako ili akuandalie maandalizi ya kikanuni. Sawa? Hata nyumbani kwako hawezi kuja mgeni hivi hivi kurupuke, ni mvamizi. Kwa hiyo Simba ni mtuhumiwa namba moja kwenye ile kesi. Simba hakutoa taarifa, kwa hiyo alienda kuvuruga tu, huyo alienda kimpango mkakati. Kwa hiyo Simba ndio mtuhumiwa namba moja kwenye hii kesi, ndio maana nautaka sasa.
Meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally akisema nyewe fainali yenu ilikuwa ya uchovu au fainali yao inakuwa bora zaidi na kombe la Benjamin Mkapa linakuja.
Sawa, ili tuione fainali yao ni ya kibabe, waende wakashinde kule kwa RS Berkane. Na kitu kingine nataka tuwaambie Watanzania ukweli. Fainali.
Ya Dar es Salaam Young Africans ilikuwa ni fainali ya mtu ambaye ametoka Tanzania ni bingwa, si ndio? Yule wa kule Jerishi ni nafasi ya pili au nafasi ya ngapi? Lakini sisi tulikuwa bingwa. Simba anatoka hapa anakwenda kucheza mpaka kufika fainali. Yeye na wenzake wote wanne walioingia nusu fainali mpaka fainali. Wote hao wamekwenda kwa nafasi ya tatu. Nafasi ya tatu umefeli au umefaulu? Simba Tanzania, ngoja, Simba Tanzania ametoka nafasi ya tatu.
Ni bora Kizinga.
RS Berkane kwao msimu ulioisha nafasi ya tatu. Umeelewa? Wale wa South Africa nafasi ya tatu. Na wale wengine sio wanaitwa watu gani wale? Na wao nafasi ya tatu. Kwa uone kama tunakwenda kushuhudia fainali ile mbovu. Na mimi nimemwomba Engineer Hersi. Engineer Hersi tunaomba fikisha salamu hizi. Kamwambie rais wa CAF aende akabadilishe vipengele. Hatuhitaji watu waliofeli kufika fainali. Twende ukaturudishie wale ambao wanatereza kutoka klabu bingwa. Warudi tena huku chini. Tunaenda kushuhudia wanafika fainali mbovu kama hii. Watu wamefeli kuna tunaenda kushuhudia fainali gani?
Unaumia Kizinga.
Bora hata fainali ya Yanga na wale JKU.
Mbona unaumia Kizinga?
Na tunaenda kushuhudia fainali mbovu.
Una manunguniko kweli kweli kwa mtani wako anafanikiwa mwaka huu.
Ana mafanikio gani mtu aliyefeli?
Anacheza fainali shirikisho.
Hiyo fainali kwangu mimi sio bora. Bora fainali ya Zanzibar ile iliyopigwa Yanga na JKU. Ilikuwa fainali.
Wanasema kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake, anaweza kuchanganyikiwa.
Wataanza kuchanganyikiwa wao kwa sababu ndio wameona. Hujaona wanachanganyikiwa? Hujamuona Dr. Mohamed anavyolalamika? Mashabiki wao wameombwa dola 1000 na mia ngapi?
Wanasema zile ni za hoteli za
Hakuna safari ya kwenda South Africa waliwaomba pesa. Safari waliwaomba 120,000. Mimi taarifa ninazo. Na nilimpigia simu akina Mandala. Bala tusemee kapteni, wametuomba pesa 120,000 twende South Africa. Nikamwambia aliyekuambia wewe uende kwenye timu mbovu haina kiongozi kama Engineer Hersi nani? Haya, sawa, safari ya kwenda Morocco wameambia toe dola ngapi? 1,200. Una timu.
wanasema zile ni za kila kitu, usafiri pamoja na maradhi na pamoja na chakula.
Mama wa nchi anavyopenda mpira kashatoa kila kitu.
Ametoa ndege tu.
Sasa kama ametoa ndege, nyinyi viongozi wa Simba mmeshindaje kutoa malazi?